Tarehe 22 Aprili 2018 ni siku ambayo haitasahaulika kwa wadau wa sanaa ya Bongo Flava, ambapo tarehe hiyo aliweza kufariki msanii mkongwe ambaye alishawahi kutamba na nyimbo yake ya Swaiba, aliweza kumshirikisha Afande Sele. Jebby aliweza kufariki tarehe 22, na leo niko hapa nyumbani kwa kina Jebby maeneo ya Dodoma Area C kufahamu kile ambacho kilichopelekea marehemu kufariki, na hii ni kutokana na kuwa ghafla kwa kifo chake, ambapo wadau mbalimbali mliomba kuhusiana na kufahamu kile ambacho kilichopo juu ya taarifa ya kifo cha Jebby. Hivyo nipo hapa kwa ajili ya kufahamu yale yote kuhusiana na msiba ambao ulikumba tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Jiunge na mimi na 3HDP kuanzia mwanzo mpaka mwisho kufahamu kile au kukujuza kile ambacho usichokijua kuhusiana na Jebby. Katika upande wa kamera yuko ndugu yangu, unaweza kumuita Masi, ambaye anasimama hapa kwa ajili ya kunifanya mimi niendelee kuonekana kama vile unavyoniona.
You're watching BMTV Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV, niko nyumbani kwa wazazi wa marehemu wa msanii wa Bongo Flava Jebby ambaye amefariki tarehe 22 April siku ya Jumapili. Nipo hapa kwa ajili ya kufahamu yale yote ambayo yalikuwa yakimuhusu Jebby na chanzo cha ugonjwa wake, maana tasnia imepata mshtuko baada ya kupata taarifa za kufariki kwa msanii Jebby ambaye alishawahi kutamba na wimbo wa Swaiba aliyomshirikisha Afande Sele. Niko nyumbani kwa kina Jebby, nipo hapa kwa ajili ya kukujuza yale usiyoyafahamu kuhusiana na Jebby. Baba, shikamoo.
Marhaba, hali yako bwana?
Salama, sijui wewe.
Mimi ni salama.
Poleni na msiba.
Kwa kweli tunashukuru, yote kazi ya Mungu ya.
Sawa sawa, kazi ya Mungu haina makosa.
Naam, naam.
Baba, kwa niaba ya wadau na mashabiki wa Jebby, tupo hapa kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani kilichopelekea Jebby kufariki, kwa sababu imekuwa ghafla sana. Yaani hatujapata taarifa kuhusiana na kuumwa kwa Jebby, imekuwa ni ghafla mno.
Bwana Jebby alianza kuugua
Maradhi ya kukauka. Alikuwa na upungufu wa kupungukiwa damu.
Upungufu wa kupungukiwa damu. Ugonjwa wake umekuwa ni wa ghafla sana. Nafikiri alianza kuugua mapema.
alianza kuugulia Iringa, mimi mkaaji wa Dodoma, hapa kwa babu yake. Nilipokwenda kule nilikwenda kumuona. Baada ya kumuona kuna mdogo wake, kwa sababu mimi nilikwenda kwenye msiba mwingine. Baada ya kwenda kule kwenda kumuona, nikasema hapana, haiwezekani, hii itabidi mdogo wake aje kule Iringa, aje kumchukua tuwe naye hapa Dodoma, tumuuguze Dodoma. Ni upungufu wa damu tu.
Ni upungufu wa damu ambao ndio umesababisha kifo chake. Kwa nini hatukupata taarifa kuhusiana na ugonjwa wake mapema kama ilivyo kwa wasanii wengine? Yawezekana labda kukawa na mchango wote kutoka kwa wadau wa tasnia mbalimbali. Kwa nini haikuwa hivyo
Kwa sababu mimi ni mkaaji wa Dodoma, sikupata habari mapema. Nilivyokwenda kule Iringa ndo nikapata habari na nikaenda kwake kwenda kumuona.
ambapo alikuwa anaishi?
Alikuwa anaishi pale Iringa, alikuwa anakaa Kihesa huko.
Okay. Labda kuna taarifa gani ambazo zilizopo kuhusiana na ripoti ya madaktari kuhusiana na ugonjwa wake huo?
Ugonjwa wake ilikuwa ni upungufu tu wa damu, damu ilikuwa inakauka. Naona hata ile mara ya mwisho siku ya Jumapili mimi nimekwenda asubuhi kwenda kumuona. Kwa kweli alikataa kula. Unaona, kwa kuwa yuko ndugu yake mwanajeshi yuko hapa Hamisi, kajaribu kumbembeleza, alikataa. Baada ya kuingia mimi nikamwona ndugu yake achukulia hasira sana, hataki kula. Mimi nilikwenda nikambembeleza, kwa kweli niliongea naye, akaniambia sijisikii kula, lakini niacheni pumzike, nitakula baadaye. Unaona, ikawa kwa mimi na shughuli zangu kaondoka. Baada ya kuondoka saa 9 mimi napigiwa simu, jamaa katuaga. Akasema kwa kuwa katuaga basi tusipate gharama nyingi, kwa kuwa hapa kwa babu yake. Unaona, kwa hivyo msiba tukaamua tufanyie hapa kwa babu yake.
Hapa ni kwa babu yake. Nyumbani kwao hasa
Nani Dar es Salaam, walikuwa wanaishi Dar es Salaam.
maeneo gani?
Sitemeke.
Okay. Nataka nifahamu mwamko wa wadau mbalimbali baada ya kusikia taarifa za kufariki kwa Jebby. Wasanii walijitokeza kuja kutoa pole ama
Kwa kweli tulifarijika sana, wasanii wengi walikuja kutoka Dar es Salaam.
na hata wale ambao walibahatika kufanya kazi na marehemu.
Naam, wengi walifika hapa.
Hebu naomba niambie, enzi za uhai wake Jebby alikuwa ni kijana wa aina gani? Alikuwa anapenda nini na alikuwa ni kijana mwenye maadili gani?
Yeye maadili yake ilikuwa mambo yake mambo ya mziki, na alikuwa anajishughulisha sana na biashara. Kwa mfano biashara ya kuuza nguo, na biashara zingine ambazo si hatuzifahamu. Sifahamu biashara gani alikuwa anafanya, manake alikuwa anatoka toka sana na safiri.
Mama hapo, sijui wewe ni nani yake Jebby hapo?
Mimi ni mama yake mdogo.
Mama mdogo. Unajuaje kuhusiana na taarifa za kufariki kwa Jebby?
Jebby mimi kweli nimekaa naye na nimemlea tukiwa wote Temeke Wireless. Kwa kweli Jebby hajawahi kunikosea hata siku moja. Jebby alikuwa ni mtoto mpole sana katika familia. Kwa kweli Jebby limeniumiza sana Jebby nilivyosikia Jebby kafariki.
Sote tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
You're watching BMTV Tanzania.
Tulikuwa tunapenda kufahamu Jebby Iringa alikuwa akiishi na nani?
Jebby alipanga chumba chake maeneo ya Kihesa kule. Akawa na duka lake kubwa maeneo ya Mshindo pale.
Amefanikiwa kupata mtoto au kuoa?
Tunavyosikia tetesi kuwa na mtoto.
Mtoto. Ushawahi kumuona?
Bado hatujamuona.
Kuna mazingira gani ambayo mmefanya ili kumuona mtoto wa Jebby?
Ndio kwa sababu tuko kwenye kipindi hichi cha kusubiria 40, ndio tunataka tufanye harakati za kumtafuta huyo mtoto.
Okay. Marehemu Jebby alishawahi kufanya kazi na Afande Sele, ni mmoja wa wasanii ambao wameguswa na msiba huu, na pia kwenye mitandao mbalimbali wadau pamoja na Afande Sele wameonyeshwa nia ya dhati ya kuumia kutokana na msiba huu wa Jebby. Nini mchango wa wasanii kwa familia ya Jebby?
Na kwa kweli mchango wa wasanii Afande Sele tunamshukuru. Wamechangisha mchango.
Marehemu amezikiwa wapi?
Amezikiwa Dodoma hapa.
Dodoma. Ni mbali sana hapa.
Ni maili 2, kuna makaburi tunaita makaburi ya wahanga.
Yeah. Wahanga.
Wahanga ambao wale walifariki enzi hizo kwa treni.
Okay. Wewe una position gani kwa Jebby? Ni babu au baba?
Mimi ni mjomba.
Mjomba. Baba yake?
Babake alishafariki, mama alishafariki.
Sawa sawa. Lakini mara nyingi Jebby amekulia hapa
Jebby amelia sana Iringa na Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay. Nataka nifahamu pia kuhusiana na tetesi ambazo zilizopo kuhusiana na ugonjwa wa Jebby. Kiukweli ugonjwa wake umekuwa ni wa ghafla sana, ghafla. Je, kuna imani yote ambayo inaingiliwa hapo labda ya kishirikina kuhusiana na kifo chake?
Hapana, kwa sidhani, hamna mambo ya ushirikina. Basi Mwenyezi Mungu amempenda.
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 Maana kuna taarifa umenipa kuhusiana na kupungukiwa kwa damu, lakini watu wengi walikuwa wanajua ni kuhusiana na ugonjwa wa bandama. Ndicho kilichomuua, si ndio?
Hapana, ni damu tulikuwa inapungua kwa wataalamu jinsi wanavyotueleza. Alikuwa anakaukiwa sana na damu. Na tumeshajaribu kutoa damu mara mingi tau bwana mdogo kaka yake
Unaweza kutuambia chochote kuhusiana na unachokijua?
Ndio nachokijua kwamba tu brother alikuwa anaumwa na kupungukiwa na damu. Mara kwanza tulimuongeza damu, tukakaa kama siku mbili tatu, tena ikawa inahitajika tena damu. Ikabidi tutoke asubuhi asubuhi tukaenda kufanya mpango wa damu, tukaongeza damu. Akakaa kama siku mbili, basi akafariki jioni yake mida kama saa 9:30.
Natumaini wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na marehemu.
Ndio.
Kuna maneno ambayo alikwambia kabla ya kifo chake?
Hapana, kwa tunaongea naye, anambia mdogo wangu brother kula, anambia sawa mdogo wangu nitakula. Unaona, basi ndio hivyo ndio ananieleza vitu kama hivyo.
Hajakwambia kitu chochote kuhusiana na ishu zake za sanaa?
Bana, mwisho tu aliniambia tu kwamba kuna nyimbo yake moja aishatoa akafanya nini, la bado haipeleka nani. Ndio hicho tu alichonieleza kwamba mimi nitapona, nikipona basi mdogo wangu nitafuatilia mambo yangu ya muziki.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa BMTV, nafikiri umeweza kufahamu vizuri kuhusiana na kifo cha msanii Jebby, ambapo leo nipo hapa nyumbani kwao upande wa babu yake Dodoma Area C, kufahamu kile ambacho usichokijua kuhusiana na msiba wa Jebby ambao ulitokea tarehe 22 April 2018. Nafikiri tumeyafahamu mengi kuhusiana na ugonjwa wa Jebby, ambapo Jebby alikuwa na tatizo la kupungukiwa damu na aliweza kulazwa katika hospitali ya Dodoma, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amempenda. Tunasema mbele yake nyuma yetu, kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Kumbuka ulikuwa na mimi Nasri HDP kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini katika upande wa kamera yuko ndugu yangu anaitwa Masi ambaye amenifanya niweze kuonekana kama vile unavyoniona. Unaweza pia kutufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Website tunatumia www.bmtvtanzania.com. Niite Nasri HDP, tukutane siku nyingine na wakati kama huu.